E bwana, mambo vipi? Mimi ni Jadu Tiwa again ndani ya Nia TV. Tupo mtaani kwa ajili ya kumzungumzia Mr. Diamond Platnumz, CEO of WCB, na mfanyakazi wake Zuchu ambaye sasa ni wapenzi. Wameweza kuvalishana pete lakini wameweza kufanya vitendo vya kimahusiano yao hadharani katika peji nyingi za udaku. Hili swala watu katika jamii wanalipokeaje wao kama wao? Na hapa tupo na dada yetu. Mambo vipi dada?
Safi mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Zahara.
Issue ya Diamond Platnumz na Zuchu unaifahamu?
Ndiyo naifahamu. Naifahamu ndiyo.
Swala la Diamond na Zuchu kufanya vitendo vyao vya kimahusiano hadharani katika mitandao ya kijamii, wewe hilo swala kama wewe unalipokeaje?
Yaani hapo mtihani. Yaani mimi ninavyojua sio hata wapenzi. Ingawa watu wanasema ni wapenzi wapenzi, lakini mimi ninavyoona sio wapenzi.
Lakini Diamond na Zuchu wameshare katika peji zao za kijamii kwamba wao ni wapenzi na wamevalishana pete, na hata video katika mitandao ya kijamii kwa mfano Insta zinaonyesha wao ni wapenzi.
Ndiyo.
Sasa inakuwaje wewe unakataa?
Yaani mimi sina uhakika, yaani mpaka labda kwangu mimi labda mpaka nije nipate labda ule uhakika mpaka labda watakavyoana ndivyo nitakavyojua ni ukweli wapenzi au sio wapenzi.
Wewe kama wewe ungekuwa ni mama yake Zuchu, ungepokeaje hilo swala mtoto wako anafanya vitendo hivyo katika mitandao ya kijamii, wanajionyesha hadharani na mila na desturi zetu haziruhusu?
Yaani hapo ni jambo tu la kumuuliza tu kama ni mwanao yule ni mpenzi wako au sio mpenzi wako. Onda labda huyo Zuchu na mama yake wanajua ukweli. Diamond ni mpenzi wake au sio mpenzi wake.
Kwa hiyo swala la Zuchu na Diamond kufanya vitendo vyao vya kimahusiano hadharani katika mitandao ya kijamii, wewe unalikubali?
Ndiyo nalikubali.
Kwa nini?
Basi nisaidie.
Na wakati mila na desturi zetu haziruhusu za Tanzania watu kujionyesha vile katika mitandao ya kijamii.
Wale wanatafuta pesa.
Wanatafuta.
Pesa.
Kwa hiyo swala la kutafuta pesa ni la mruhusu mtu afanye vitendo vya kimapenzi hadharani katika mitandao ya kijamii.
Lazima, kwa sababu wao wanaingiza hela.
Wanaingiza hela. Kwa hiyo nawe pia ikiwa ni swala la kuingiza hela pia unaweza ukafanya.
Ndiyo naweza nikafanya, maana natafuta.
Ungekuwa ni mama yake Zuchu hilo swala pia ungelikubali.
Ningekubali.
Vipi kuhusiana na watoto? Maana sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa na watoto wengi pia wanatumia smartphone. Inakuwaje mtoto wako akiwa ndo anashuhudia vitendo hivyo?
Wanashuhudia tu kwa sababu hata mtoto wangu nitamwambia kama mwanangu, maana tumekuja hapa kwa kutafuta. Sasa hapo tunatafuta, usijali wala usifanyeje.
Kwa hiyo siku hizi mapenzi yamekuwa ni utafutaji wa pesa.
Sawa sawa. Ndiyo.
Ndio. Umeolewa?
Nimeolewa.
Kwa unatafuta pesa
Ndiyo natafuta pesa.
kwa mume wako.
Tukikubaliana mimi na mume wangu kama baba ya maisha sasa hivi magumu, tutafanyaje?
Makubaliano.
Kwa hiyo shemeji yetu akikosa pesa utaondoka.
Sio kama nitaondoka. Mimi na yeye tukae chini tuongee. Mume wangu tutafanyaje sasa hivi maisha magumu? Haya tufanye tu kitendo fulani ili watu waone kama nimekusaliti lakini bado nipo.
Lakini Diamond na Zuchu wana pesa tayari.
Sawa wana pesa lakini wanaongezea zingine ili watoto wao waje wakae pazuri.
Kwa hiyo unashauri watu pia wajihusishe na vitendo hivyo kwa sababu pia vinaingiza pesa.
Wao wasijishaue, kama wanataka wanaweza wakafanya, lakini kama wataki basi hawana jinsi.
Wewe unaweza ukafanya.
Ndiyo naweza.
Kwa
Imradi nimepata pesa.
ili mradi
Nimepata pesa.
bwana, kwa hiyo swala la Diamond na Zuchu pia umelikubali.
Ndiyo.
Hapo kwako vipi?
Sijalikubali bado.
Hujalikubali bado. Wewe umeng'ang'ania msimamo wako kwamba si wapenzi.
Sio wapenzi kabisa.
Lakini mama yake Zuchu anatambua ni wapenzi.
Hapo sasa ndo kuna jambo sasa, huyo Zuchu na mama yake wanaolifahamu ukweli wao. Ni wapenzi au sio wapenzi?
Lakini si sawa wao kufanya vitendo hivyo katika mitandao ya kijamii.
Ndio hivyo hela, watu wanatafuta nini? Hela.
Hela. Kwa hiyo ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Ni sawa. Na pia una uwezo wa kufanya.
Na uwezo, kwa nini sio na uwezo? Ninao.
Kwa hiyo hakuna njia za kiutofauti zaidi ya hiyo ya kufanya vitendo hadharani vya kimapenzi katika mitandao ya kijamii.
Hapo sasa ndo sijaelewa sasa.
Hujaelewa? Hujaelewa nini?
Kwa maana basi ngoja je. Maana.
Bwana, metisha sana. Hii ni Nia TV, tulikuwa mtaani kwa ajili ya kumzungumzia Mr. Diamond Platnumz, CEO of WCB, ambaye ameweza kumvalisha Zuchu pete, mfanyakazi wake na kuwa mpenzi wake, lakini wamekuwa wakifanya vitendo vya kimapenzi hadharani katika mitandao ya kijamii. Hili swala la hiyo analipokeaje? Kama hivi wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema si sawa kwa sababu si sahihi katika mila na desturi zetu, lakini wengine wanasema ni sawa kwa sababu wanatafuta pesa. Kwa sasa mapenzi yamekuwa ni njia ya utafutaji pesa. Hii ni Nia TV, tulikuwa mtaani kwa ajili ya kumzungumzia Mr. Diamond Platnumz na Zuchu wake, mpenzi wake. Na mimi ni Jadu TY again ndani ya Nia TV imeitika tena. Tukutane tena katika kipindi kijacho, maana mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Umetisha sana.